Ni kuua tutaua. That's the Bible. Can you ulinganisha na Bible? Utuambie sisi tuliokufuata na Gachagua. Sasa vita ni hiyo. Is that what Jesus said? Utalipwa mara 100 na utapata ufalme wa mbinguni. Tunajua wewe as a president huwezi kutupa ufalme wa mbinguni kwa sababu hiyo ni ya mtu na Mungu. Lakini hapa duniani ya amani, ya kuacha watu wajiendeshe, but don't fight them. And there is God in heaven. Today umecreate kitu ambayo imetokea. Is not the fight of Gachagua, is the fight of Kikuyus in Mlima. That's what you have created. The one who gave you 47%. Those are the people you are fighting. You may have left Gachagua sasa umemaliza, you are fighting Mlima. Wale kupea 47. Ni kama ungepata hiyo kura, haungekuwa kwa kiti. I said the other time, this thing will trickle down. Nimeanza kuona fear. Watu wakipiga Rift Valley fear, wanasema tutafanya nini na inaonekana tutarudi 207. Fear have started with the people. Na wanasema that time mlikuwa wewe na Raila na Mudavadi. Pentagon. As Pentagon come back, we are in fear in Rift Valley kwa sababu tunaona hii kitu inaanza ku trickle down. Na mtu ambaye ameumwa na nyoka nyeusi huona kitu nyeusi anaruka. Tukiona hii siasa vile inaenda, ikutana na walevi huko waanze kushambuliana kama vile nilisema, niliona moja pia wa milima akikutukana mbaya sana. Ikipatikana mwingine wa Rift Valley naye atukane pande hii nyingine vibaya namna hiyo, niliona matusi. Vita ianze kidogo peke yake ama kwa baa kidogo sana, tutarudi 207. I've taken all my time kuhubiri mambo ya amani Rift Valley, na nimehubiri kabisa kabisa mambo ya amani, na tukafanya uchaguzi bila umwagikaji wa damu, na nikasema Wakalenjin wetu wa Rift Valley pamoja na sisi watu wa Rift Valley tulipigia Uhuru mara tatu, karibu mara nne, na nikasema hata kwa mlevi akinunua chupa tatu unarudisha mkono. Your Excellency, we are the first people Kikuyu voting for you without voting anybody else. Tukawacha mtoto wetu Uhuru pale ikipeleka, we voted for you. Asante ni hiyo ya kwanza kuincite all other tribes against now milima, kwa sababu sasa imeingia tribal ukabila, sasa imeingia. Na hata kwa clip yako imeonekana ukisema kama watu wanasema wako na shida na Wakikuyu, sisi kama Wakalenjin ati ndio tuko tabu sana na Kikuyu. Those things if you follow them ninatutulisha mafikirio pale bana. Naona ikizunguka kwa clips, ninaona ya Joho ikisema I'm warning you Kikuyu, nyinyi mtaingiza huyu Ruto na baada ya kumuingiza atawamaliza. You know, many people are watching this thing, wanaona hii utabiri ilikuwaje, inaonekana sasa. Na wale walikuwa hivyo, ukituonesha tupigane na hawa kwa sababu wanakupiga right now, ndio umeingiza kupiga milima. I'm also persuading you as a president, msikatae kufuata katiba. Nasikia wengine anasema mpaka Tom Ojienda mtu anaonekana hapo bunge ati yeye ni wakili, wakili ambaye naona kama hatumii sheria kwa kichwa yake. Ati sio nini hiyo mambo ya Kindiki ilikwisha, so they will not use court order. The law says he must be sworn in by Chief Justice or his deputy. Philomena Mwilu. Sasa nasikia nyinyi mumeongozwa na Raila Odinga vile alienda kuswear in Uhuru Park, you want to follow the same thing. Na mimi nauliza Raila Odinga, kwani anakuwa na dawa kali namna gani? Akiingia pahali lazima achokole.
Baba yako alikuwa na Kenyatta wakakosana. RailaOdinga akakuja kwa KANU, tukampa kiti secretary general, karibu amalize KANU. Akakuja kwa Kibaki akasema Kibaki tosha. Muda mdogo wakapigana. Ana kabla hata kufika kwa Kibaki wakapigana na Matiba. Hao wote ni Wakikuyu wanapiganaga na hao. Akakuja kwa Kibaki akapigana na Kibaki. Karibu kuangusha Kibaki serikali yake. Akakuja kwa Uhuru karibu apoteze Uhuru. Sasa tulikuwa very silent tukifanya kazi yetu mzuri na president wetu ule tulichagua. Umekuja umepasua, umeingia ndani. Gen Z wakifanya mambo ya kuzungumza mambo ya ukweli, ukaenda Gen Z wako wa kupindua serikali, ukapata mwanya ya kuingia. Saa hii umefuruga Kenya Kwanza, na wewe ni mkabila yule number one. Wakati ulikuwa ministers sita na mlikuwa na Kenya Kwanza, iko na vyama hizi zingine yote Kalonzo na watu wengine. You took it and took to Nyanza on the tribal line. Tuliona mambo ya airport. Wewe una support hiyo Muhindi. Na tunajua vizuri kweli 2017 he financed you kwa uchaguzi. Sasa Adani umemfuata achukue mambo yote ya stima, achukue mambo ya insurance, ile imeletea watu shida.